Mohamed Ali wa Kiembe Samaki sasa aulize swali lake.
Wenye maduka waliopewa kibali cha kuegesha magari yao kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni wameonekana kuhodhi nafasi hiyo kwa saa 24. Je, ni lini watu wenye tabia hiyo watachukuliwa hatua za kisheria? Lakini vile vile katika maeneo ya miji mikuu kama vile Dar es Salaam. Naibu Waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ibrahim Hassan Mohamed, mbunge wa Kiembe Samaki lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ndogo ya maegesho ya magari GN namba 60 ya mwaka 1998 kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza inaipa mamlaka ya halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam kudhibiti na kusimamia maeneo ya maegesho ya magari yaliyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria ili kuondoa kero, usumbufu na msongamano katika mitaa na barabara za umma. Kwa mujibu wa sheria hiyo, maegesho yote ya magari ya kulipia na maegesho yaliyohifadhiwa yanatumika kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Baada ya muda huo, maeneo hayo huwa huru kwa matumizi ya umma. Pale inapobainika mtu kuhozi maeneo haya baada ya saa 12 jioni, halmashauri ya jiji huchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya ukaguzi na udhibiti wa maeneo ya maegesho imetolewa kwa mawakala katika jiji ya Dar es Salaam. Napenda kutoa wito kwa wamiliki wote wa magari kuacha kuegesha magari bila utaratibu, hasa wakati wa usiku na kusababisha usumbufu kwa watumiaji wengine. Serikali haitasita kuchukua hatua kwa wote watakaobainika kukiuka utaratibu za maegesho ya magari katika jiji ya Dar es Salaam, kwa sababu kufanya hivyo ni kusababisha msongamano na kero kubwa kwa wengine.
Mheshimiwa Kesi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa swala.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, Mheshimiwa Jaku.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Swala la nyongeza, mji umebadilika. Mji umebadilika. Je, serikali haioni haja nayo ibadilike kuleta sheria nyingine? La pili, kwa baadhi ya watendaji wake wanaokushana zile shilingi 150 200 wamekuwa na kauli ambapo haziridhishi kwa wananchi. Je, hatua wito gani?
Asante Mheshimiwa Jaku. Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jaco Hashim Ayub kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli mji umebadilika, lakini kama nilivyosema kwamba kwa mujibu wa sheria ndogo ni GN namba 60 ni kwamba halmashauri ya jiji kuna sheria ambayo inaongoza utaratibu katika maeneo hayo. Mimi naamini kwa sababu kuna wadau mbalimbali, na wewe Mheshimiwa Jaco najua ni mdau katika eneo la jiji la Dar es Salaam, lakini na wabunge na waheshimiwa diwani maeneo hayo wakiona sasa kuna haja ya kufanya jinsi gani tutafanya urekebishaji wa sheria ndogo hiyo, basi iweze kufanyika, na sisi ofisi ya TAMISEMI ambao ndo tuko wenye majukumu ya kufanya mchakato huo uweze kukamilika, tutalishikilia bango jambo hili liweze kuwa mahala pazuri. Lakini utaratibu mwingine ni sawa uliosema kwamba ni kero, ambapo wale wanachukua nani mara nyingi sana kunakuwa kwanza kunakuwa ni kero kubwa, lakini hata uaminifu wa upelekaji wa zile fedha zinakuwa sio sawa sawa. Ni vyema naomba nikuhakikishe ni kwamba kwa bahati nzuri sasa hivi pale katika jiji la Dar es Salaam nadhani tuna mkurugenzi makini sana anaosimamia haya. Mimi naamini sana kwa hizi changamoto ndogo ndogo ambazo zinabainika tutasimamia eneo hili la jiji la Dar es Salaam. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wapate huduma bora, lakini huduma nzuri na bila kupata usumbufu kwa wakazi ambao wa jiji hili wanaogesha magari yao.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Kesi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jiji la Dar es Salaam linashangaza Mheshimiwa Mwenyekiti. Wamechukua kampuni ya kutoka Kenya ili kukusanya maegesho ya magari Dar es Salaam. Pia vile vile hawatumii mashine za EFD kukusanya pesa na kutoka shilingi 300 kwenda 500. Hivi kweli nchi nzima ya watu milioni 50 wamekosa kampuni yote katika nchi yetu mpaka kuchukua kampuni ya Kenya?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kesi, mbunge wa Nkasi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Kesi, naomba nichukue concern, lakini ninavyojua ni kwamba jiji la Dar es Salaam katika swala zima la ukusanyaji watu wa manispaa ya Ubungo, manispaa ya Ilala na manispaa ya Kinondoni, hizi halmashauri zinakusanya, lakini kwa ukubwa wake katika manispaa ya Temeke na manispaa ya Kigamboni, halmashauri ya jiji yenyewe inaweza kusimamia jambo hili. Hili swala la kampuni kutoka Kenya, nadhani huo ni mchakato wao nadhani, lakini ninavyojua ni kwamba kuna utaratibu ambao maalum jiji la Dar es Salaam limefanya utaratibu kwamba kila manispaa kuna utaratibu wa kukusanya, hasa ya Ilala, Ilala, Kigamboni, Temeke na Kigamboni jiji lenyewe linasimamia, lakini Ilala, Kinondoni na Ubungo kwa taarifa nilizokuwa nazo ndio wanasimamia hiyo kama ni wakala wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo Mheshimiwa Kesi, ni kwamba hii kampuni kutoka Kenya, nadhani hizi taarifa ngoja tuzi cross check zaidi, lakini inawezekana ni taarifa za kimagazeti zaidi kuliko ni uhalisia wake.